UNAUPAKO WA KIFALME lakini unaonekana kama mjinga, unaonekana kama si kitu. But you still carry the anointing of the king. Umeelewa? Lakini nisomee kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 21 mpaka wa 23.
Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme,
Ikawa siku zile Mordekai akiwa akiketi mlangoni pa nani? Pa mfalme.
wawili katika wasimamizi wake mfalme,
Wawili katika wasimamizi wake mfalme,
Bigthana na Tereshi, wangoje mlango,
Bigthana na Tereshi, wangoja mlango, walinzi
walighadhibika
walighadhabika,
wakataka kumpeleka mkononi mwa mfalme Ahasuero.
Wakataka kumuua mfalme. Umeelewa?
Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo,
Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo,
naye akamjulisha Esta malkia.
naye akamjulisha Esta malikia.
Naye Esta akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai.
Naye Esta akamwambia mfalme kwa jina la Mordekai.
Na jambo hilo lilipochunguzwa,
Na jambo hilo intelijensia walivyoingia kwenye kazi,
na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti.
na ukweli ukajulikana, watu hao wakauawa.
Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme.
Watu wa Wizara ya Habari wakaandika katika kumbukumbu kwamba kuna watu waliuawa, lakini aliyesababisha alikuwa ni Mordekai. Sura ya 6, soma mstari wa kwanza, inasemaje?
Usiku ule mfalme hakupata usingizi,
Usiku ule mfalme hakupata usingizi,
akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa,
akaamuru aletewe kitabu cha taarifa,
nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Endelea.
Mstari wa pili unasema, ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi,
Baada ya miaka mingi sasa, sio siku mbili, ikaonekana Mordekai alifanya kazi ambayo sio yake, kazi ya uintelijensia, akamwokoa nani? Mfalme. Endelea.
wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero.
Waliotaka kumuua mfalme Ahasuero.
Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo?
Mfalme akasema, sikiliza, inasema, je, ni heshima gani au jaa gani alifanyiwa Mordekai kwa sababu ya kazi aliyofanya? Ukisoma katika Biblia vizuri na ukiwa umetulia, Mordekai kipindi hicho walikuwa utumwani, walikuwa wamechukuliwa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, kwa sababu ya Mungu alisema, mkiniacha nitawauza wapi? Utumwani. Lakini pamoja na kuchukuliwa utumwani, Mordekai alikuwa bado ako na vision ya kulifanya taifa la Israeli lirudi katika nguvu yake. Si umeelewa? Japokuwa alikuwa utumwani, bado maono ya taifa la Israeli hayakufa ndani yake. Na kipindi hicho alikuwa anakaa na binti anaitwa Esther. Na Esther alikuwa ni yatima, wazazi wake wote walikuwa wamekufa. Na Mordekai alikuwa ni mjomba wake. Alikuwa ni mrembo lakini yatima. Si umeelewa? Lakini she was beautiful, rembo, lakini ni yatima. Ndivyo uone kwamba Mungu anatumia watu ambao katika structure ya kidunia hawana sehemu ya kushika, hawana sehemu ya kutegemea, Lakini Mungu anataka kuonyesha kwamba hata kama huna sehemu ya kutegemea, mimi ni Mungu, ni baba wa yatima na mume wa wajane. Mordekai akamlea Esther mpaka kufikia utu uzima wa kuolewa. Lakini Mordekai aliamua kukaa kwenye geti kwa sababu ya kupata taarifa, na taarifa sio kwa sababu yake peke yake, kwa sababu ya taifa la Israeli. Mordekai alikaa kwenye geti kwa uaminifu kwa miaka mingi, pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, akijua iko siku Mungu katika uhai wangu ataturejeshea heshima. Kazi yake ilikuwa ni kukaa kwenye geti, kwenye mlango. Alikuwa ni mfanyakazi wa kukaa kwenye geti. Umenielewa? Alikuwa ni watchman wa kukaa kwenye geti, lakini kazi ile aliitumia kwa sababu ya kurejesha heshima ya Israeli. Alikaa kwa geti, na katika geti ni taarifa mbili tu zinaongelewa, either za secular kwa sababu ya kubetray ufalme, au habari njema za ufalme kwenda nje. That's all. Na Mordekai alikuwa anapata habari zote on time, kwa sababu watu wakipita pale walikuwa wanazungumza, halafu wanamuona kama chizi. Mfalme alikuwa anaonekana kama chizi, kama mfungua geti, lakini ndani yake alikuwa na vision. Acha watu wakuone mjinga leo, lakini kaa chini, elewa vision yako, lazima iko siku itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mordekai alikuwa hazungumzi ovyo. Mordekai alikuwa mkimya. Cha msingi alikuwa anachukua taarifa na kuzifikisha sehemu sahihi, alafu ananyamaza. Sasa Mungu anapotaka kukuinua huwaga anatengeneza matukio, huwaga anafanya events happen kwa sababu yako. Inaweza likaandaliwa tu hata tamasha ukafikiri ile tamasha ni la watu wote. Hapana, kuna mtu amelengwa pale mmoja tu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme akatengeneza pati yake. Alikuwa ni tajiri kwa sababu alikuwa anatawala Uajemi, sawa, na Uamedi. Akaamua kutengeneza pati kwa sababu ya kuonyesha fahari yake. Kumbe ile pati ndo ilikuwa ni breakthrough ya Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atawalazimisha adui zako wafanye events kwa sababu yako.
Amen.
Mungu atawalazimisha adui zako, ataweka ndani ya akili zao watafanya event kwa sababu ya nini?
Amen.
Na hata kama ukiwa shuleni, Mungu atamlazimisha mwalimu atunge mtihani ambao unauelewa kwa sababu yako. Ukashangaa kwa nini una pasi. Hapana, si kama una akili kuliko wote. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Maana anatengeneza matukio yanayoendana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumenielewa? Lakini Ahasuero alikuwa na mke mrembo kama mke wa Prophet Billionaire.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuita. Akafanya nini? Awaonyeshe washikaji zake. Kwa hiyo Ahasuero naye akataka aonyeshe fahari yake kwa wafalme wenzake. Sasa malkia akafanya nini? Akakataa. Sasa akasema huyu ananinyima nafasi ya kujisifia kwamba mimi ni babu kubwa. Tunajua lakini sasa alikuwa nimekaa na wanasheria akawauliza, jamani, kisheria tufanye jambo gani kwa sababu ya nani? Ya huyu malkia. Maana akakataa. Sasa kulikuwa na wanaume pale wanaogopa mambo yale yatarudia. Wakamshauri akasema, bana Ahasuero, jambo hili hajakukosea wewe tu, lakini wanaume wote wa Uajemi na Wamedi tumekosewa. Maana usipotoa adhabu kila mtu atakayemwita mke wake atakataa kama mke wa mfalme. Akasema jambo hili bwana, wewe piga chini malkia, kwa sababu ya favor ya wanaume wote duniani, kwa ajili ya kuweka heshima, ili kusudi wanawake wengine wajifunze kwamba akikataa atapigwa chini. Na kweli ilikuwa ni hatari, na ikapitishwa kweli. Wakasema lakini sasa mfalme na atafutiwe mabikira warembo, watapita mbele yake, atachagua, ili kusudi iliwe fundisho na jambo hili litangazwe katika nchi yote. Na ikasema na kila mwanaume atawale nyumba yake mwenyewe. Wanaume wanaogopa sana kudharauliwa. Kwa wanaume wote Wakatoa hiyo sheria ifanye nini? Ifanyike. Na ikafanyika. Kumbe ilikuwa ni breakthrough ya nani? Ya Esther. Wakati wa Mungu kuminua Esther na taifa la Israeli kama vision ya yule jamaa anayekaa getini kwa miaka mingi amekaa. Na Mordekai baada ya jambo hilo kutokea tu akajua hii ndio time yetu. Akaenda kwa Esther akamwambia, sasa wakati binti yangu wa Mungu kukuinua umefanya nini? Umefika. Utaenda kwa mfalme Ahasuero, lakini kamwe usiseme kwamba wewe ni Myahudi. Usije ukadhihirisha unakotoka. Na ndio maana nimekuambia mambo makubwa waga hayawapati watu wanaoongea sana. Watu wanaoweza kuweka siri ndani ya mioyo yao ndio wanaofanikiwa. Msome Ibrahim baada ya Mungu kumwambia kamtoe mtoto wako sadaka, hakuongea hata na mke wake. Aliliweka jambo lile wapi? Ndani ya moyo. Akamchukua mtoto akaondoka naye. Maana angemwambia mke wake jambo hilo lisingekuwa. Mordekai akamwambia Esther, na alipoingia kwenye nyumba ya mfalme akawa malkia.
Amen.
Pointi yangu iko kwenye Mordekai. Pamoja na kupeleka taifa kwa Esther, Esther akawa malkia, lakini bado Mordekai akabaki kwenye geti. Yaani watu ambao amemsaidia kumlea mpaka amefikia pale, amekuwa malkia, lakini bado akaendelea kukaa kwenye geti na mtoto wake anakaa ndani ya palace. Umeelewa ninachokuambia?
Amen.
Pamoja na kuwa na vision na kukaa kwenye geti miaka mingi, watu wanaowasaidia wanainuliwa, bado yeye yuko kwa geti. Lakini Mordekai hiyo haikumsumbua kwa sababu vision yake ilikuwa ni kwa ajili ya taifa kubwa. Watu wenye vision kubwa huwaga hawahangaiki na watu kuinuliwa, kwa sababu wanajua focus ya mambo walionayo, wanajua wameitiwa nini. Hawahangaiki na baraka za watu kwa sababu wanajua mambo yao yapo. Acha watu wainuliwe, lakini time yako inakuja, ipo.
Hey!
Acha wakae juu wale kusumbue.
Amen.
Mordekai akaendelea kukaa kwenye geti. Binti wa dada yake amekuwa malkia. Unajua ukiwa malkia ving'ora vinapita na kwenye geti yuko pale. Mordekai yuko pale. Lakini ndo alichukua taarifa akafanya nini? Akapeleka kwa Esther. Na Esther akaingizwa wapi? Na ndio maana unapokuwa na vision wala usihangaike na maendeleo ya watu. Acha watu wapande vyeo kama mvua, lakini ukija kupanda wewe itakuwa ni mwisho wa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Soma mstari unaofuata.
Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bini Hamedatha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada nimekuambia kwamba Esther baada ya taarifa za Mordekai, Esther amepanda cheo kuwa malkia. Baada ya kutoa taarifa Mordekai, Hamani ambaye ni adui ya Mordekai akapandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simeelewa ninachokisema? Hamani alikuwa anamchukia Mordekai kuliko maelezo. Sasa jiulize, wewe umetoa kazi ya kiintelijensia ya kumnusuru mfalme, halafu mfalme anakuacha kwa nini? Kwa geti, halafu anapandisha adui yako cheo. Na habari hizi mfalme alipelekewa kwamba Mordekai ndio amefanya jambo hili usiuawe. Halafu mfalme akamchukua Mordekai, Hamani, akamfanya kuwa ndo mkuu. Hivi unajua kwa nini Mungu anawapandisha adui zako vyeo? Ni lazima wapande kwanza ili kusudi unapopanda wewe washuke.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima wao wapande kwanza waonekane juu, Mambo yote wanayowafanya kinyume na wewe, watu wote wajue kwamba wako against na wewe. Si umenielewa? Lakini the entire system lazima wajue kwamba kuna mtu hapa yuko against na mtumishi wa Mungu hapa na hampendi. Halafu Mungu sasa ili kusudi amwangushe vizuri anampeleka juu, lakini cha msingi Mungu anakupa protection kwamba huyu adui yako hawezi kukudhuru, maana amemwinua ili kusudi unapoinuka wewe ashuke.
Amen.
Ndio maana usipate shida kama mtu adui yako anapata pesa leo, na kwambia utakapopata wewe yeye lazima afilisike. Ili kusudi aonje utamu wa maisha, ili kusudi unapokuwa huko akuonee wivu, kwa sababu aliyokuwa anayala ndio unayala wewe, alafu yeye yuko chini.
Amen.
Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kama hajayaonja yale matamu hawezi kutesti, lakini akijua aha, anafaidi yale nilikuwa nakula mimi, hapo moto yake ndani ndio inakuwa zaidi, halafu wewe unashandarize. Oh, rabo konda rabo shekere bosena.
Yeah.
Oh, haleluya! Hata siku moja. Ndio maana unaweza ukaonekana mjinga leo, lakini the anointing you are carrying, it will manifest no matter what people they do. Kwa sababu Mungu akisema jambo lazima liwe. Hakuna nguvu yoyote inaweza ikazuia mapenzi ya Mungu yasifanyike kwenye maisha yako.
Yeah. Hallelujah.
Unaweza ukapitia ups and down, lakini hiyo haizuii. Hiyo ni kwa ajili ya benefit yako, kwa ajili ya Mungu kukuinua.
Amen.
Mungu anaruhusu majaribu yaje, sio kwa sababu ya kukuharibu, kwa sababu ya kukufanya kuwa a strong man.
Amen. Hallelujah.
Unapokutana na shida unasimama, unakuwa na reference ya nyuma, unasema ikiwa Mungu alinivusha hapa na hapa nitavuka.
Yeah. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen. Glory.
Hamani akapandishwa cheo, yuko kwa palace, yuko kwa ikulu, na Esther yuko kwa ikulu. Wamepanda watu wawili, mmoja ni adui na mmoja ni pro. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Unaelewa maana ya pro? Mmoja ni adui, mmoja yuko upande wako. Alafu aliyeko upande wako ni mke wa mfalme. Akibadilisha sauti kidogo tu kwa mfalme, favor kwako inakuja. Tumeelewa? Lakini akibadilisha sauti kidogo tu, sasa na huyo Mordekai mbona umwangalia angalia nani nani? Si unajua eh? Mungu anajua mahesabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Mungu amekuinulia watu wako ndani ya ikulu na hujui wako pro kwa sababu yako, kwa sababu ya benefit yako.
Hallelujah.
Usihangaike, maana Mungu anakupenda, yuko pamoja na wewe.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Vision ya Mordekai ni kurejesha the glory ya taifa la Israeli.
Amen.
Na Mungu huwaga hana haraka. Mungu anaenda kwa hatua na hatua. Cha msingi unatakiwa kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kila hatua unayopitia. Mordekai hakusikitika wala hatujasikia mstari kwamba Mungu, angalia, nimetoa siri ya mfalme asiuawe. Leo adui yangu ndo amepandishwa cheo. Hebu jiulize mtu mjinga ambaye hana akili. Eti cheo chote alichopewa na mfalme kinakuwa kina maana. Sema hiki cheo chanifaa nini kama Mordekai hainami mbele yangu? Hiki cheo kitanisaidia nini? Hivi unajua kuna watu wajinga wanaishi maisha mazuri, lakini wanataka kukuona wewe tu mlokole mmoja unaumia. Unasema hiki cheo kinanifaa nini isipokuwa huyu mlokole asiwepo hapa. Yaani anasikia ubaya ubaya tu ukiwepo.
Lakini adui akifikia area hiyo, ujue wakati wa yeye kuanguka umefika. Hamani akaenda kwa mke wake akapiga naye story, akamwambia tengeneza mti umtundike. Lakini akasema sio mti tu, lakini na taifa lote la Israeli lazima nilitie kwenye hatia. Akasema kuna watu walioko uhamishoni mfalme, ni watu wana desturi zao, hawawezi hata kuinama mbele yako mfalme. Watu hawa wanaleta shida, na mmoja wao ni nani? Ni Mordekai. Akaenda akaandaa mti kwa ajili ya kumtundika nani? Mordekai. Akautengeneza vizuri. Sasa alipokuja pati ya kwanza akanywa akalewa na akasifiwa. Ya pili, ya tatu alikuwa analeta taarifa za kumaliza Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Taarifa za kuchinja, kuharibu. Siku ile wakati yeye anajiandaa kuleta taarifa, mfalme anakosa usingizi. Ile siku, the same day ambayo Hamani anataka kuua maono ya Mordekai kwa sababu ya Israeli, usiku ule ule mfalme anakosa usingizi, anaitisha kitabu cha kumbukumbu ya taarifa. Akasema nileteeni nini? Kitabu cha kumbukumbu ya taarifa. Kwa nini hata yeye hajui? Kwa nini akose usingizi? Kwa sababu ya kitabu cha taarifa. Ninavyojua hawa watu waliandika taarifa za Mordekai, lakini hawakumsema sana kwa mfalme kuhusu mazuri aliyofanya. Kuna watu walipata credit kupitia mgongo wa Mordekai. Kuna watu ambao wamefaidi matunda ya kazi yako, isikusumbue, lakini wakati wa mfalme kukosa usingizi umefika. Maana taarifa zako atazipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu wamefaidika na kazi yako, kuna wakati wamefaidika na reputation yako, kuna watu wametumia kipaji chako kwa ajili ya kujinufaisha.
Hey.
Lakini wakati wa kunufaika kupitia mambo yako umekwisha, maana mfalme anaingilia kati sasa.
Amen. Hallelujah.
Nileteni taarifa. Akasoma, akakutana na mambo ambayo Mordekai amefanya nini? Amefanya. Alafu akauliza, je, ni heshima gani au jambo gani la maana kafanyiwa Mordekai? Wakasema hakufanyiwa jambo lolote. Mfalme akasema, nani yuko uani? Nani yuko hapa a take responsibility ya kile nataka kufanya? Nani yuko hapa? Nani ya ua? Kwa ua alikuwemo Hamani, sio Mordekai. Mfalme akasema, niitieni Hamani, adui yake na Mordekai, aliyeandaa mti wa kumuua Mordekai, namhitaji hapa. Hakuwa mbali, hakucheza mbali na skeli za Jehova. Maana Mungu akiandaa matukio ya kukuinua, watu wote wanaohitajika wanakuwa hapo, hawahitaji kupelekwa mbali. Kama kuna document inatakiwa kusaini, anayepitisha anakuwepo, na anayesaini anakuwepo, na anayekupa anakuwepo. Maana Mungu hafanye vitu vya kubahatisha.
Amen.
Wakasema Hamani yuko, akasema mwiteni. Usiku hiyo, hebu jiulize, mfalme kakosa usingizi usiku na Hamani kakosa usingizi usiku kwa ajili ya kumuua nani? Yaani muuaji amekosa usingizi na anayezuia kukuua kakosa usingizi, na anayezuia mauti yako ni mkubwa kuliko anayetaka kukuua.
Hey.
Oh, haleluya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote wamekosa usingizi. Oh, haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya mwanaume Anayechukua maono kwa sababu ya taifa la Israeli.
Amen.
Watu wawili wakakosa usingizi at the same time.
Amen. Amen.
Mungu na akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu na akupe neema hiyo katika jina la
Hallelujah. Hallelujah. Glory.
Wafalme wana hekima sana. Akamuuliza Hamani, kulikuwa kuna story. Akamuuliza Hamani, je, yule mtu ambaye apenda kumheshimu mfalme afanyiwe jambo gani? Hebu sikiza adui alivyokuwa mjinga, adui alivyofala. Si ndio Kiswahili? Hamani akasema, ni nani mwingine ambaye amheshimu mfalme kama mimi Hamani? Ni nani mwingine? Maana anamuona Mordekai ni fala, hana heshima. Je, ni nani anaye mwenye heshima zaidi ya mimi Hamani? Akajiwekea malimbikizo ya benefit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua adui yako anaenda kutamka baraka zako bila kujua. Adui yako anaenda kutamka position yako. Hamani ndo akaanza kuropoka mambo ya Mordekai bila kujua. Akasema kwanza apewe pete ya nani? Ya mfalme. Halafu farasi ambaye ni wa mfalme mweupe avishwe na mavazi ya kifalme. Halafu watu wapige panda mbele yake wakiimba. Haleluya! Wakiimba. Mfalme akasemaje? Lisipungue hata neno moja kwa yale uliyosema, mfanyie Mordekai. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lisipungue hata neno moja, mfanyie Mordekai yule fala unayemchukia, ambaye hudhani ana upako wa kupanda farasi nyeupe, ambaye unadhani hawezi kuvaa pete ya mfalme, ambaye ulidhani watu hawawezi kupiga panda mbele yake. O Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanadhani wewe you are not important. Kwa mawazo yao wanajua wewe huna thamani, lakini iko siku watapiga panda na kutangulia, na watakuja kujua wewe ndio bosi wao. Watakuja kujua kwamba miujiza yao yote imefichwa ndani yako. Watakuja kujua kwamba wewe ni zaidi ya wanavyofikiria. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.